Rashid Salim Mohamed aliyekamatwa jana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameiomba serikali kumrejesha mwanawe nyumbani ili afunguliwe mashtaka. Mohamed Rashid Mohamed ambaye ni mkazi huko Mombasa anasema alimuona mwanawe mwaka 2020 kabla ya kutoweka. Aidha, anasikitishwa na kile anachosema ni kupotea kwa mwanawe ambaye sasa anaandamwa na tuhuma za ugaidi.
Alete mtoto wangu hapa Kenya,
Familia ya mzee Rashid Mohamed ilipata habari kuhusu kupatikana kwa mwana wao kupitia taarifa hapo jana. Licha ya kuwa na furaha kwamba yuko hai, babake anasikitishwa na habari kwamba mwanawe ni mshukiwa wa ugaidi na amekuwa mbioni.
afike Mombasa nimwone, nijue yuko salama, alafu acha serikali wenyewe wafanye haki yao itakavyokuwa.
Salim alikamatwa jana na wanajeshi wa DRC akiendelea na safari yake akielekea Afrika Kusini. Inasemekana alikuwa na wenzake wengine wawili ambao hadi sasa hawajulikani waliko. Kwa mujibu wa polisi humu nchini, jamaa huyo ana uhusiano na Al-Shabaab na amekuwa na njama ya kwenda Syria kujiunga na ISIS. Kwa sasa kinachosubiriwa ni taratibu za kidiplomasia baina ya Kenya na DRC ili kumleta mshukiwa huyo wa ugaidi nyumbani.
Kwa ni hodari sana mashallah, ni kijana ambaye alikuwa anapasi exam zake zote tangu primary mpaka secondary mpaka mingine, mpaka akawa hodari ya kufanya mambo yeye mwenyewe ya kisawasawa.
Maafisa wa kupambana na ugaidi nchini walitoa taarifa kumhusu wakiahidi shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayetoa taarifa kumhusu. Mshukiwa ana kesi kuhusu ugaidi katika mahakama ya Shanzu huko Mombasa baada ya kukamatwa akiwa na vifaa vya kutengeneza bomu. Pia video zinazosambaa mitandaoni inamuonyesha akimtoa uhai mtu kwa kumkata shingo na nyingine akiwa amevalia sare za kijeshi akiwa na bunduki ya AK47.
Si tulipigwa kwenye gari.
Hadi sasa serikali ya Kenya haijatoa kauli kuhusu kukamatwa kwa mshukiwa huyo huko DRC.